Ayo TV tumefika mpaka Kigamboni Kibada, tumefika nyumbani kwa Kagoma. Huyu ni baba mwenye watoto wawili mapacha, Benedict pamoja na Bernice, ambapo mkewe leo ni siku ya 18 toka atoweke hapa nyumbani, na wao mpaka sasa hawajui alipo. Anaitwa Deniza Alex Kasaba, ana umri wa miaka 29. Mmewe ametuambia ana tatizo la kupoteza kumbukumbu. Ikiwa ni siku ya 18 tumefika hapa, tunazungumza na mumewe aweze kutuelezea ilikuwaje.
Kwa majina naitwa David Bernard Kagoma, ni mkazi wa Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, kata ya Kisarawe 2. Mke wangu aliondoka nyumbani tarehe 21 mwezi wa 8 2024 majira ya saa 1 jioni katika hali ambayo ya kuumwa, kwa sababu alitoka kama anaenda dukani lakini hakurejea tena. Baada ya kufuatilia ikasemekana maeneo alikuwa amekwenda kufuatilia huko njiani, lakini hatukubahatika kumuona. Tukaendelea na taratibu zingine za kufuatilia kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini hatukubahatika kuonana naye mpaka hivi sasa. Tukafanya taratibu zingine za kwenda polisi na taratibu zingine za kwenda kutafuta mpaka hivi leo, tangu tarehe 21 hiyo mpaka sasa bado hajapatikana.
Ukisema kwenye mazingira ya kuumwa mtu atakuwa anajiuliza ni mazingira gani?
Mazingira ya kuumwa nayoyasemea, anaweza kaenda sehemu akapoteza kumbukumbu, yaani asikumbuke njia ya kurudi nyumbani. Ndo mazingira ya kuumwa aliyokuwa nayo.
Ni tatizo ambalo analo muda mrefu.
Ni tatizo sio la muda mrefu sana, lakini kwa historia mwaka jana pia iliwahi kumtokea kama siku mbili hivi, alipotea siku mbili, baadaye akawa amepatikana. Kwa hiyo akafanyiwa matibabu, akawa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo akaendelea na maisha ya kawaida ya kifamilia ya kulea watoto na shughuli zingine za nyumbani. Lakini baada tena ya pale tatizo limekuja kujitokeza tena mwezi huu wa 8 ambao umepita.
Na labda wewe tangia mmeanza kuishi naye mna muda gani?
Tangu nimeanza kuishi naye na miaka 4 niko naye.
Na mna watoto wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa na tunao watoto wawili mapacha ambao ni mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Yes.
Wana umri gani labda?
Kwa umri wana miaka 3. Ndio.
Kuna mtu mwingine labda angependa kufahamu labda historia yenu, mlikutana wapi na yeye labda anajishughulisha na nini?
Yeye ni mama wa nyumbani na pia tumekutana katika mazingira ya kupita pita, lakini pia ni mkazi, nimetoka naye mkoa mmoja. Kwa hiyo ni mkoa mmoja ambao nimetoka, lakini pia sio mbali na nyumbani. Mazingira ya kwake na ya kwangu sio tofauti sana. Kwa hiyo ninamfahamu. Ninamfahamu ndio.
Mtu unaweza kutuelezea ni mtu wa aina gani? Yukoje, anaonekanaje, ana tabia zipi?
Ni mrefu wa saizi ya kati, lakini pia ni sio mweupe sana. Anapenda sana kusali. Ni mtu ambaye anapenda sana kusikiza nyimbo za dini, anapenda kwenda kanisani, ni Pentecoste. Yes.
Ni mtu wa kuhudhuria mikesha ya makanisani?
Kwa tangu nimemuoa, kwa sababu ya majukumu ya nyumbani na hapa na pale, alikuwa haendi kwenye mikesha ya kanisani, lakini ibada za mchana, za mafungo huwa anahudhuria sana.
Na wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi kwa sasa hivi ni mjasiriamali na shughulika na kufanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo muda mwingine nilikuwa natoka nyumbani nikirudi jioni ndo nakuta napewa habari kwamba labda siku labda hajala, au nikifika nyumbani nikimkuta akiwa katika mazingira ambayo tofauti na nilivyomwacha, nikimuulizia ananiambia najisikia vizuri lakini sio kivile. Kwa hiyo ni katika mazingira ambayo ukimtizama huwezi kujua kama anaumwa, lakini mpaka ukae naye vizuri ndio unaweza kujua kwamba ana tatizo.
Na labda yeye katika mazingira mnayoishi hapa nyumbani, ni mtu ambaye alikuwa anaishi vipi na watoto wake?
Kwa kweli kwa mazingira hapa nyumbani watoto anawapenda. Watoto wake anawapenda, na hata hawa ambao anaishi nao ndugu wengine na majirani wote wanaongea vizuri. Yes. Ni mtu mwenye upendo mkubwa sana kwa watoto. Ndio.
Na tangia ametoweka, labda watoto washakaa kumuulizia mama yuko wapi au nini?
Kwa kweli hiyo ni wimbo kwa watoto. Kila nikitoka kwenye mizunguko yangu nikirudi nyumbani wananiuliza baba mama hayupo. Washazoea labda nikiwa mimi sipo na mama anabaki na mama. Lakini sasa na maana mimi sipo na mama yao hayupo. Kwa hiyo inafika mahali nikifika wananiuliza baba mama hayupo. Yes. Kwa hiyo ni changamoto. Yes.
Na labda siku ambayo anapotea, alikuwa yuko katika mazingira gani? Alikuwa amevaa nguo za aina gani?
Siku ambayo amepotea alivaa nguo ya gauni ya moja kwa moja, lakini pia amejitanda kitenge. Yes.
Kichwani hajasuka, ana nywele za kawaida, amechana nywele. Ndio.
Na labda okay, unaweza kutueleza labda jitihada zenu za kumtafuta mpaka sasa mmezunguka wapi na wapi na mmefikia wapi?
Jitihada za kumtafuta mpaka hapa nilizunguka kwanza kwa ndugu zake wote wanaokaa Dar es Salaam hapa. Wakuta hapana, hajaenda. Lakini baada ya kuwa zimepita masaa 24 kama taratibu za kipolisi zinavyosema, nilienda kuripoti polisi. Baada ya hapo wakanipa RB. Baada ya kupata RB pia nimeenda ITV, nimeenda TBC kutoa tangazo, na mpaka sasa pia ninapofanya mazungumzo na ninyi ni katika hatua zote za kuendelea kumtafuta. Ndio.
Na labda kama mtu atatokea labda akamuona, anaweza akakufikia kwa njia zipi?
Ombi kama mtu akitokea akamuona anaweza akanitafuta kwa namba ya simu ambayo ni 0656 10 57 76 au 0753 81 92 69. Yes.
Na labda mtu mwingine pia angeweza kujiuliza, aishai kutokea labda kuondoka, labda akaondoka na watoto, au ni mtu ambaye hapendi kuzunguka na watoto?
Kwa kweli kwa swala la kuondoka na watoto hajawahi. Hajawahi kuondoka na watoto. Huwa hata kama akitoka anaondoka mwenyewe na akibahatika kurudi anarudi mwenyewe. Yes.
Kuna anaweza akaondoka afu akarudi mwenyewe.
Kuna kipindi maana akiondoka kama ufahamu kwa kurudi anarudi mwenyewe. Lakini sasa kama ufahamu na maana haujarejea tena, ndio inakuwa changamoto kama hivi kwamba ameweza sasa, ina maana tangu leo ni kama siku ya 18 hajaonekana tena. Kwa hiyo pengine changamoto ile ya kiafya imekomaa.
Na labda wakati unamuoa na kabla mjapata watoto, ulikuwa umefahamu kwamba ana changamoto hiyo ya kupoteza kumbukumbu?
Wakati namuoa sikufahamu kama changamoto hiyo ya kupoteza kumbukumbu. Na hata tangu nimeoa 2020 mpaka mwaka jana tatizo linatokea, ilikuwa haijawahi kutokea. Yes.
Na hata kwa ndugu zao, kama sababu unasema unakaa naye jirani huko unakotoka, hukuwahi kusikia?
Hata kwa ndugu zake sikuwahi kusikia.
Sinzi ni tatizo ambalo limemkuta labda mkiwa mko ndani ya ndoa.
Yes, ni tatizo ambalo limekuja kukuta katika kipindi ambacho tuko kwenye ndani ya ndoa.
Asante sana na pole pia.
Asante, nashukuru pia kwa ujio